Endelea na somo la resistor na sasa tunaenda kufuatana na mwendelezo ambao tunaendelea ama series ambayo tunaifanya ya somo la resistor, na leo tunaenda somo lingine ambayo somo la leo itakuwa ni resistor symbol. Resistor symbol ina maana ni alama za resistor, na alama za resistor ziko nyingi ama resistor symbols ziko nyingi, inategemeana na aina ya resistor. Yani zile types of resistor ndio zinazotengeneza symbol kuwa nyingi. Kila aina ya resistor ina symbol yake, na kama somo lililopita ikasema types za resistor zipo nyingi, zipo nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi sana. Umeona, zipo types za resistor ni nyingi, na kila types ina jina lake kama mnavyoona hapo. Zote hizo ni symbol of resistor, ziko nyingi na hizo ni chache, ina maana ziko nyingi zaidi. Lakini za muhimu kubwa sana ambazo tunazitumia kwenye karibia kila kitu, TV, redio, deki, kila kitu kinachohusiana na mambo ya ufundi wa redio ni symbol mbili tu. Symbol mbili, mara chache zinaongezeka za kuwa ya tatu, lakini ni nyingi ni mbili. Ya kwanza ni type ya kwanza ndio fixed resistor, na ya pili ni variable resistor. Kiujumla aina zake hizo hapo. Symbol nyingi sana ambazo tunazitumia ndio hizo. Kwa unaweza kuona symbol ya fixed, unaweza kuona ya variable resistor, lakini wewe mwenyewe pia unaweza ukajiongeza hapo, ukaangalia hizo alama na symbol yake unavyoona hapo.